Mimi nikamwambia, "Aki please, si unionyeshe washroom." Akaniambia, "Oh, I'm sorry. Washroom iko pale. Unaweza enda." Ujue ameshafunga already mlango haina key, so siwezi toka.
Mhm.
Akanionyesha washroom iko pale. Akaniambia nikiamka, akaniambia, "Hebu simama hapo. You need to remove all your clothes ndio uende kwa washroom." Nikamuuliza, "Mbona nitoe clothes?" Akaniambia, "Toa." Nikamwambia, "Sinaenda kwa washroom tu." Akaniambia, "Toa nguo." Si mimi nikatoa. Nikabaki uchi.
Uchi kubwa.
Eh, nikabaki uchi, nikaenda kwa washroom.
Mhm.
Vile nilienda kwa washroom nikajifungia ndani. Hapo ashaninyang'anya simu, huyu alijaribu kunipigia, akishaninyang'anya simu, siwezi nikachukua simu nipigie anyone, siwezi nikaongelesha anyone. Simu yangu ako nayo, akaniambia toka hapa bila anything. Like toka nikikuona tu uko uchi, like hauna kitu.
Mhm. Mhm.
Mimi nikaingia kwa washroom nikajifungia. Nikiingia kwa washroom hata sikuwa na vile nilishtuka hivyo. Hiyo mkojo yangu yote ilitoka. Nilikaa hivyo hata bila mkojo juu nimeshtuka. Vile nimeingia kwa washroom nikaona mlango ingine inaingia kwa bedroom ingine.
Mhm.
Sasa nikasema maybe hapa kunaweza kuwa na mlango. Nikaingia kwa hiyo bedroom ingine. Kuingia kwa hiyo bedroom ilikuwa na utu vitanda twa OC. Utu tu vitanda tudogo tudogo twa OC ka black.
Mhm.
Alafu na kakitu kingine kanakaa ka ofisi.
Mhm.
Najiuliza kuangalia hii mlango sasa ya hii bedroom iko open. So mtu anaweza ingia kwa bedroom, anaweza ingia kwa washroom. Nikajaribu kufunga hiyo mlango at least basi nijifungie ndani ya nyumba. Hiyo mlango kama imeharibika, haikuwa inafungika. Nikarudi kwa washroom nikatafuta dirisha. Si, sasa hapo niko uchi sasa. Nikajaribu kutoka na dirisha, kadirisha kalikuwa kadogo, nikashindwa. Nilikuwa na wig na nikatoa, na kulikuwa kunanyesha hiyo time, kulikuwa kunanyesha. Nikajaribu kutoa wig, nikaitoa nikairusha huko nje. Nikatoka na dirisha, kufika mahali dirisha ikifika hapa imeniban, siwezi nikatoka, siwezi nikarudi ndani. Alafu sasa ameshaona niko kupoteza time. Anaanza kuniita, anagonga kwa mlango, "Keke, hebu toka kwa hiyo choo, toka." Alafu nikatoka haraka, ndo mahali kulitoka hii nini, hii alama yenye kusema ilikuwa hii, ilikuwa refu, ilikuwa inafikanga huku juu, hiyo chuma ilinikwaruza hadi huku chini.
Mhm.
Nikatoka na dirisha haraka ndio asisikie kama ni kupitia kwa dirisha. Nikarudi kukaa kwa choo tena, nikamwambia situlie kidogo na najisaidia nakuja. Haya, akaenda akatulia tena kwa sitting room. Nikajaribu sasa kwenda kupita kwa bedroom, nipite kwa dirisha ya bedroom. Pia dirisha ya bedroom ni kadogo. Sasa vile nilikuwa nishapita dirisha bedroom, sasa hiyo sasa siwezi nikarudi nyuma na siwezi nikatoka. Nimekuwa tu hapo kwa dirisha nimeshindwa kutoka.
Mhm.
Kukuja ameona nimekawia, akakuja sasa alikuwa anajua hiyo bedroom iko na mlango anaweza pitia. Kupita hivyo akaniona kwa mlango, kwa nini kwa dirisha. Akaniuliza, "Keke, ni nini mbaya? Mbona unapita kwa dirisha?"
Mhm.
Nikamwambia mimi vitu ulikuwa unaniambia nimeshtuka, that's why nilikuwa najaribu ku escape. Akachange sasa. "Oh, Keke, I was just joking. What's wrong with you? Ebu rudi, rudi, ebu achana na hiyo story."
Hapo ukiwa uchi wa mnyama.
Niko uchi wa mnyama, hakuna kitu nimevaa.
Oh my days. Mhm.
Aniambia, "Oh Keke, aki I was joking. Kumbe umenichukulia serious." Ai, Keke, hiyo kitu haikuwa serious. Ebu toka vizuri na urudi kwa nyumba uvae nguo. Kwani unatoka kwa dirisha na una nguo? Ebu rudi, rudi ndani. Sasa mimi nikasema huyu akakujifanya ndo anifanye vizuri, nirudi huko ndani kwa nyumba sasa nifungie vizuri. Mimi nikasema sitoki kwa hii dirisha. Sasa hii part moja iko nje iko kunyeshewa, hii part ingine iko huko ndani. Sasa kiniambia, "Kike, una unanyeshewa, si ujaribu kurudi huku ndani."
Mm.
Nikamwambia nimeshindwa kurudi ndani. Akapita huko nyuma, akanajaribu kunivuruta na nyuma, ameshindwa pia. Lakini huyo rafiki yangu anakuanga na shida ya asthma.
Mm.
Nikafikiria kitu najifanya hapa ni mimi ni mgonjwa. Nikakumbuka asthma, mtu ako na asthma apatani na baridi. Hapo nikajigonjesha asthma.
Mm.
Nikaanza kuhema hapo nilikuwa kwa hiyo dirisha. Nimeanza kuhema hema hivyo.
Mm.
Akaniambia, "Keke, ni nini mbaya? Kwani ulikuwa na asthma? Mbona hujaniambia?" Amekimbia ameanza kunipiga pika hivi. Amenipiga piga hapa. Na bado niko tu hivyo. Ujue mimi ni kitu nilikuwa kujifanya juu nakumbuka huyu anakuanga na asthma na hiyo kitu hiyo inhaler yake ilikuwa kwa bag yangu.
Inhaler yangu ilikuwa kwa handbag.
Ilikuwa kwa handbag yangu.
Mm.
So mimi nikajaribu kujifanya Mimi niko na asthma na nishapatana na baridi already na niko uchi. Amejaribu kunipiga, akaniambia, "Inhaler yako iko wapi?" Namwambia kwa bag. Kwa bag. Ametoka nje kuangalia kwa gari, kujua kuna haraka sana, aona nikaa nakufa. Amerudi huku ndani kuangalia, aoni. Akaniuliza, akaniambia siuoni, nikamwonyesha kwa gari. Na ujua alikuwa ameshafunga kwa gari. Hey, nikaona amefungua mlango hivi. Amefungua, anaingia kwa gari. Nimetoka haraka, nikakimbia ndani ya sitting room, nikachukua hii simu yangu, nikachukua simu yake, sikukumbuka nguo na nikatoka. Tulipatana kwa mlango kama nimeshaenda huko.
Ukiwa uchi.
Eh, nikiwa.